Mzazi ana nafasi yake ya kukulea, lakini wewe pia na wewe ni lazima uweze kuwa na maarifa ya kwako ili kuweza kuongezea pale ambapo mzazi amekulea. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao wanakulea kulingana na jinsi ambavyo Mungu amewabariki kipato. Kuna wengine ni maisha yao ni maskini, kwa hiyo usipende kutaka kulingana na rafiki yako ambao maisha yao ni mazuri. Kwa hiyo kwa suala la malezi inakuwa ni changamoto sana kwa kijana. Anapenda kufuata na kuangalia jinsi ambavyo marafiki zao na watu wengine wanavyoishi, na yeye anataka aishi hivyo hivyo. Kwa ndio maana inakuwa ngumu sana kwa kijana kuweza kujitegemea. Wengi sana wanajikuta wanajiingiza kwenye wizi, wengi wanakuwa wanaiba na mambo mengine ambayo hayastahili sana katika maisha. Lakini pia jambo lingine ni ving'ang'anizi. Vijana wengi sana wanakuwa ni ving'ang'anizi kwenye mambo ambayo wanapenda kuyafanya ambayo yanakuwa ni negative katika maisha yao. Na hata kama ukimshauri achana na jambo hili, yeye anaona kama unamuonea wivu, labda pengine umekosa kitu cha kumueleza. Kwa hiyo wanakuwa ving'ang'anizi kwa maana kwamba anaona kabisa kama yeye amefika. Lakini kumbuka, mtu ambaye unaishi naye kama ni mzazi mlezi, ana maarifa na maadili ambayo aliwahi kupita huko ambako wewe unataka kufika. Kwa hiyo ni lazima sana uweze kuishi vizuri na watu. Lakini pia jambo lingine ni vinywaji. Vijana wengi sana wanapenda kunywa, hasa vilevi. Labda ameamka asubuhi, cha kwanza yeye anachokunywa ni kilevi, mchana, jioni. Kwa hiyo wengi sana utakuta wanakuwa hawana akili ya kufikiri kwa maana kwamba ataweza kujitegemea yeye baadaye, atatafuta mbinu na namna ambayo itamsaidia katika maisha yake. Wengi sana wanatafuta hela na mwisho wa siku wanaishia kulewa na mambo mengine ambayo hayastahili kabisa. Kwa hiyo vijana wengi sana wanapotea. Kama ninaongea na kijana ambaye unanisikiliza muda huu, ukaweza kuwa wakili kwa watu wengine. Badilika, badilisha mwenendo wako kwa sababu wewe ni mtu ambaye unategemewa katika maisha. Lakini pia jambo lingine ni kutokana na mazoea. Kuna baadhi ya vijana ambao hawataki kubadilika, hawataki kubadilika. Yale mazoea ambayo alikuwa nayo mwanzoni, basi anataka aendelee kuwa nayo hayo hayo. Kumbuka dunia inabadilika, kwa hiyo na wewe lazima uweze kubadilika. Kwa hiyo kwa mfano labda naongea na wanafunzi, labda pengine umemaliza darasa la 7, basi unataka ubaki hapo hapo, hutaki kuendelea na sekondari kwa sababu unajiona tayari umekamilika, unajiona tayari umesoma, basi hapo ulipoishia ndipo hapo hapo. Kumbuka dunia inabadilika, mwisho wa siku hiyo darasa lako la 7 haitasaidia chochote na haitahitajika. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa na maarifa bora na ujuzi na ubunifu zaidi ili uweze kufika pale ambapo unatamani. Kumbuka maisha ni mashindano. Ni lazima sana uweze kujua wewe ni nani na unatafuta nini. Usikubali kushindana na mtu. Maisha ni mashindano, lakini shindania kile cha kwako. Pambania hatima yako. Lakini pia jambo lingine ni kutokana na mazoea ya mtu binafsi. Mazoea ya mtu binafsi na marafiki ambao anaambatana nao. Hii inaleta shida sana kwa vijana wengi sana, inakuwa ngumu sana kutoka hapo. Labda kama alizoea yeye maisha yake, akiamka yeye ni kula, kunywa, mwisho wa siku hamna kazi ambayo anaifanya, basi wengi sana wanakuwa wamezoea hivi, na kama kutakuwa na matokeo yoyote au changes yoyote ambayo yamebadilika, basi wengi sana wanaona ni vizuri kuishi kama mwanzo. Kwa hiyo achana na mazoea ili uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Lakini pia mahusiano binafsi ambayo kijana anaweza akayafanya ili kuweza kuboresha kesho yake. Mahusiano binafsi ambayo yanamfanya kijana ili aweze kuboresha kesho yake. Cha kwanza ni upendo. Ni lazima uweze kuwa na upendo kwa watu wote. Mpende kila mtu, mjali. Pamoja na Getrude Komba.
Karibuni tena, Mungu awabariki. Bila kusahau, karibu kwa like, comment, kama una swali tunakukaribisha sana. Karibu, uwepo wako furaha yetu. Kwa pamoja tuweze kujengana, kwa pamoja tuweze kujifunza. Karibu sana na Mungu akubariki.